Wasichana wenye wanapiga dye ni wasichana wenye hawana akili timamu. Right?
My God.
Kumaanisha hawana nywele, nywele imeanza kutoka kwa kichwa yao. Unapata msichana amepiga dye, nywele imeng'enera kama chetu. Wasichana wenye wanapiga dye wanakuanga warembo sana. Msichana akiwa mrembo kupita kiasi, sio msichana anaishi kwa nyumba. Oa msichana ng'ongo ng'ongo.
Who did this to us? God have mercy upon
Ng'ongo ng'ongo atakuwa anajihurumia kwa ndoa. Unajua msichana mrembo anajua hata ukimwacha mwingine atamchukua. Msichana sura mbaya kwa na kubembeleza. Advantage ya msichana mrembo. Oa msichana mwenye hata ukitembea na yeye mtu ana admire. Msichana mrembo na kuna shape, hakuna fi. Moses ime. Oa msichana mwenye sura ni mbaya, akona mdomo kubwa na mguu yote ni ya left.
God have mercy upon us.
Kuna msichana ya nyumba ya kuzaa na kuna msichana wa kuringia nayo kwa marafiki. Huyo ni msichana unaenda naye kwa club.
Rudisha ujinga.
Lakini wewe unaambia watu polisi muelekeze tear gas kwa hii watu ya nyumbani, jue mimi ni mkubwa.
Kenya kesho karibuni bunge, nyinyi pia mkuje mkunywe chai huko.
Asubuhi saa 2 tunagoja.
Bunge ya Kenya wamekuwa wanawake.
Polisi wa uzuri ya polisi wa saa hii, ukibeba tear gas mkono inaenda. Ukiinua juu mkono chwa. Tutaona kama utakula na miguu.
Ungeambia polisi wapige risasi juu kwa sababu ni watu ya nyumbani. Lakini wewe unaambia watu polisi muelekeze tear gas kwa hii watu ya nyumbani, wajue mimi ni mkubwa.
Unajuaje?
Tunakuonea itini wewe.
Wacheni ni mjinga nani?
Kenya kesho karibuni bunge, kuje mkunywe chai huko.
Jay-Z.
Watoto wa Ruto wamekufa. Mnazuia wabunge 28, mnaua watoto 500.
Wazee wapumzike kidogo, vijana washike usukani.
Ni jinsi ambavyo bunge iko.
Sisi ni wapenda amani, kuna mtu tunapiga. Kesho saa 2 asubuhi tuko town na hakuna mtu tunapiga.
And tomorrow there will be a grandmother of all the demonstrations, the continuation of public participation that has been ongoing in the streets where Kenyans are expressing their grievances rightfully. And tomorrow at the same time we will be having the third reading of the Draconian Finance Bill.
Lazima watu wakule tear gas, wewe ni mkubwa. Wanajua tayari. Ama hamjui? Wewe kama hutaki watu ya bodaboda wasaidiwe, tuwasaidie. Na kama unaona bodaboda ni kitu kidogo na wewe ni mkubwa, si wasaidie na gari ama ndege ama meli.
Hadi ukiwa na kosi yako ama ufafa, uanguke kwa barabara, sindano kwa matako pa. Kosi yako inapotea. Sisi kama vijana wa Kenya tumeamua. Sababu gani tumeamua kama vijana? Uongozi wa elimu ya vijana. Tunataka enzi hii iko inaenda, lakini sisi bado ni vijana. Naomba Mungu mguu kuwe na girisi kwa kiuno.
Nisiaka.
Kidogo hapa ni chwa. Sasa kesho tunaenda ku experience kimbikimbi nao town huko. Tutapelekana hapo kama vile wamezoea. Uzuri ya polisi wa saa hii, ukibeba tear gas mkono inaenda. Ukiinua juu mkono chwa. Mkono chwa. Tutaona kama utakula na miguu. Mimi ni tunatembea mpaka na majini, mpaka na mapepo. Malaika ya Mungu ako kando yetu na saitani pia kuna sisi. Ukijaribu kupiga mtu rungu, tunaenda Ukambani kubeba uchawi. Ukiinua mkono na rungu, mkono inakwama. Tafuta Mkamba na milioni 2 Kitui.
Anasema iendelee, naye wabunge wananunuliwa kama wanawake. Bunge ya Kenya wamekuwa wanawake. Sio tafadhali tuvae suruali sisi wa mama. Mimi nimesikia uchungu shwale, shwale. Mimi hata tafadhali mniue niwashe watoto. Hiyo moyo nani atalipa? Ama damu haijatosha kukunywa na Ruto duniani? Hajatosha damu. Alitumaliza Eldoret. Mimi ni mmoja wa kumaliza.
Alright. Mahali tumefika saa hii, hata mimi nimejipanga. Ruto aliambia Wakenya wajipange, hata mimi nimeamua kujipanga na punda. Punda unatafutia mandizi na ginene na waru, patia punda.
Hakuna siku mnatarajia fuel itashuka. Hii nakula mzuri sababu niko na punda. Na hii nimeanza kupanga mambo ya ndoa juu niko na bibi wawili. Hakuna mahali nitachukua punda ninawekea fuel kwa matako. Mmoja anatoka kwa familia King Charles, huyo mzungu, na mmoja ni Charlene Ruto. Punda anakula nyasi na anakojoa mbolea. Punda anaitwa Njeri na mimi naitwa Kimbikimbi. Charlene Ruto yake sio ngumu. 100,000 tu ya marriage certificate. Wako na pesa, wako na mali, watani support, mimi nitapeleka hata kama ni paka. Zungu. Pia nikishachangishiwa milioni 1 ingine, juu mnajua siwezi peleka kitu huko. Nitakuja nimzalize kama sasa kuna mimba. Akishazaa hivi ndio tunalipa 1 million. Analetwa mtoto hapa. Ama ninawacha mtoto huko najifanya nimesahau. Anakuwa Obama. Nataka mjue hii mtoto ni mbegu ya Kenya original. Punda ni kitu yenye sahihi, hatufanyi kazi mingi. Watu wa bodaboda unaona wanazubaa hapa, wanasukuma pikipiki. Hiyo Njeri, Onjeri, Onjeri. Maisha imekuwa ngumu. Anaona watu wa bodaboda wameng'ethia, hawana kazi. Huyu punda anaitwa Njeri. Nimempatia jina ya Njeri sababu wasichana wa Kikuyu ni wasichana hard working ladies. Fanya kazi na bidii, ndio maana ukipatia punda jina ya Njeri siku inachezesha. Sasa hiyo ndio maana nimeipatia wana fuel. Mimi wakati mlipiga kura mlikuwa mnatupiga. Sasa hii sisi tunanyorosa tu punda tunakula. Nyinyi mtakula njaa na mkiona mnaona mnaumia sana, kojoleni pikipiki.
My God.
Sasa hii sisi tunanyorosa tu punda tunakula. Raila amepigiwa kura saa hii ningekuwa na 6,000. Tuzalize kama sasa hii ningekuwa natembea na punda.
Ruto nilimtoa kwa baa, alikuwa mlevi, nikamuuta nikamsaidia, mfanya akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amerogwa na Raila, amenigeuka, amenihangaisha.
Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. We say now pahali imefika, cha sasa tuone vile itakuwa.
Mambo bado. Sasa wewe umekuwa mkubwa, umekuwa na kiburi. Uhuru Kenyatta akakuwa president, alafu akakupatia kazi. Amenigeuka.
That is my job.
Mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president. My God.
Plani ya kuua Ruto imefeli.
My God.
Ruto amechukua ndege ya 200 million per day.
God have mercy upon us.
Ulikuwa mnataka ile na hii ndege ya hii mabati, hii ndege ni mabati hii. Hakufa kwa nini?
Wacheni ni mjinga nani?
Kuku wewe.
Shame on you.
Hawa nitawakalia ngumu.
Rudisha ujinga.